Wa Mtwara kwa kuamua kwa hiari kufanya jambo hili la kuchangia damu. Ni jambo muhimu, na sisi tunafahamu nyinyi wanahabari ni wadau muhimu wa maendeleo, lakini ni wanajamii pia. Kwa hiyo mmetimiza wajibu wenu kufikiria swala hili la kuchangia damu. Umuhimu wa kuchangia damu uko pale pale, kwa sababu bado tunafahamu damu haitengenezwi nje ya mwili wa binadamu. Hakuna huo utaalamu mpaka sasa, na uhitaji wa damu upo kwa sababu wagonjwa tunao wanaopata ajali mbalimbali, watoto hasa wa chini ya miaka 5, wakina mama wajawazito na wale wanaojifungua, na wagonjwa wanapofanyiwa upasuaji hospitali, kwenye hospitali zetu pia wanahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kiungwana sana, ni jambo la kizalendo na ni jambo la kiimani pia. Na kwa wale wanaoamini katika dini zote, hili jambo lina faida hata kwa Mungu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wanahabari kwa jambo hili, na mmetuonyesha mfano pia na kwa jamii na wanajamii na makundi mbalimbali mengine ya wanajamii kuona kwamba wana kila sababu ya kufanya mambo kama haya ya kuchangia damu. Ni muhimu sana.
Kwa ukiwa inatoka damu mwili wako, na kwa sababu unaendelea kula, unaendelea kuzalisha damu nyingi zaidi. Kwa hiyo unaweza kutoa damu kila baada ya miezi 4 kwa kina mama, kila baada ya miezi 3 kwa kina baba. Na kina mama imewekwa hiyo miezi 4 kwa sababu tunafahamu kuna jambo linapunguza damu kila mwezi kidogo kidogo. Kwa hiyo niwaombe swala la kuchangia damu liwe swala letu, swala la kizalendo, ni swala la kiimani, ni swala la kujenga upendo. Wewe unaonaje damu yako akapewe mtu? Yule mtu anayepewa damu yako huoni kama maana tunasema undugu wa damu, eh? Wanasema yule ni ndugu yangu wa damu, yani ndugu yako kabisa. Kwa hiyo ukimchangia mtu damu maana yake umetengeneza undugu kati yako. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi wote tunakuwa ndugu kwa sababu damu yako imeenda kwa mtu fulani, mtu fulani damu yake imeenda kwa mwingine. Matokeo yake upendo unaongezeka katika jamii. Ndio undugu wa damu tunaozungumza huo. Kwa undugu wa damu ni undugu wa damu kweli. Kuna ule undugu kwamba mmezaliwa na mama mmoja baba mmoja, kwa hiyo pale damu zenu zimefanana tayari. Lakini kuna huu mwingine unaopatikana kwenye damu yako kutoa kumpa mwingine, kwa hiyo umeshakuwa ndugu pia. Kama wale waliozaliwa ni vile vile tu, kwa sababu ile damu unayoichangia wewe kumpa mtu, ndani ya mwili wake yule anayeongezewa damu hiyo haitaisha, haitaondoka. Kwa hiyo ashakuwa ndugu yako. Na huo ndio Utanzania tunaozungumzia sisi. Haya mambo kwenye nchi nyingine hayapo. Yaani kuipata damu hiyo ni shughuli kubwa kweli kweli. Lakini tunapoelekea, mimi naamini Tanzania hata figo tutatoa bure kumpa mtu. Sitafika huko jamani. Kwa hiyo niwaombe tuendelee huu utamaduni wa kutoa damu ni muhimu. Lakini ndugu zangu, tuna jambo hapa kesho la mechi ya Azam na Simba. Nashukuru sana TFF, tunashukuru sana wizara, kwa maana hiyo serikali kwa kupata hii mechi. Itatusaidia kuchangamsha mji, na mji umeanza kuchangamka, tumepata wageni. Anasema mgeni njoo mwenyeji. Mgeni njoo mwenyeji ashibe au apone. Kwa hiyo niwaombe wanamtwara tutumie fursa vizuri ya wageni. Kwanza tuwakaribishe kwa upendo huko kwenye loji zetu, kwenye hoteli zetu, tuwapokee vizuri. Kama mtu anakuuliza bwana hapa Nangwanda iko wapi sijaona, mwambie iko pale, mpeleke. Na sisi wanamtwara tuna upendo na ni waungwana. Watu wapokee vizuri wageni, tuwahudumie vizuri kwa akina mama ntilie. Leo na kesho pikeni chakula kizuri kuliko siku nyingine. Maana mgeni akija tunapika chakula kizuri. Ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Kwa bei ile ile, wala tusipandishe bei kwa sababu wageni hao wapo. Tuwauzie chakula kizuri kwa bei ile ile, tuwahudumie vizuri kwenye loji zetu kwa bei ile ile, ili hata siku nyingine tukisema jamani kuna mechi nyingine huko tumeletewa, watu wanashangilia kabla hata hawajafika. Najua Mtwara ni sehemu nzuri. Wageni karibuni Mtwara, korosho zipo mtakula na usalama upo wa kutosha. Serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba mnaishi hapa vizuri. Na mkimaliza mechi kesho msiondoke kesho hiyo, ikiwezekana ondokeni kesho kutwa ili mlale tena Mtwara. Mtwara wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nao nimeona ni muhimu niliseme kwamba tumejiandaa vizuri. Kwa wana Mtwara karibuni Nangwanda sijaona, tiketi zinaendelea kuuzwa kwa bei nzuri tu, bei rafiki kabisa, shilingi 5,000. Kwa hiyo pateni tiketi zenu tukaburudike pamoja. Hata wale mashabiki wa timu nyingine ambao sio Simba wala Azam, Sikia katibu tawala, hata wewe wa Yanga. Si burudani, mpira ni burudani. Kwa tukutane pale Nangwanda kesho, tuburudike wote, tujaze uwanja. Ile siku nyingine TFF tuwaambia leteni huku aone kweli Mtwara wako vizuri na hamasa. Waliwaombe twendeni wote tukajae Nangwanda sijaona kesho. Tununue tiketi zetu twendeni tukapate burudani, na burudani itakuwa kubwa kweli, kwa sababu wote tunafahamu ukiacha dabi ile ya Simba na Yanga, dabi nyingine ni Azam na Simba. Yaani hiyo dabi haijawahi kuwa ndogo siku zote. Azam na Simba huwa panachimbika mara zote. Kwa hiyo niwaombe twendeni tukusishuhudie kwenye TV wakati huko hapa hapa Mtwara. Na wake ile ya Simba na Yanga kule Dar es Salaam utaenda lini? Kule ni kama hapa umeshindwa kwenda. Niwaombe kesho tunazima TV wote tunaingia uwanjani. Hayo ni maelekezo ya serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Hanafi Msabaha amesema kesho tunazima TV tunawasha nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.